Zuia zaidi ya kwamba naenda kushinda mimi dabi. Sina wasiwasi nayo kabisa Eric.
Ni jeuri ya namna gani ambayo mnayo wana Simba kuelekea katika dabi hii? Maana mnaonekana mnajiamini sana.
Ni vitu ambavyo huwezi kutumia nguvu sana kujua kwamba ubora wa Simba wa msimu huu. Nadhani unaona dabi ya kwanza tumekutana, tuna kama mwezi mmoja kwenye kambi, timu yenyewe kocha mgeni, zaidi ya wachezaji 10 wapya. Lakini unaona dabi ambayo tumekutana nayo, dabi ambayo imewapa kipimo Yanga ambao wana kikosi zaidi ya miaka miwili pamoja. Lakini leo unaona mwamuzi ameenda kuharibu ile dabi, mwisho wa siku tumejifunga, wamepata matokeo. Ukiangalia kwa ukweli takwimu za Simba mpaka dakika hii kama sio Kayoko, na maana mpaka hii dakika hii Simba ilikuwa haijafungwa, maana zaidi ya mechi nyingi tumetoka sare hatujafungwa zaidi ya ile mechi ya Kayoko. Kwa hiyo unaangalia ubora wa Simba. Mechi kama hizi 21 mwaka jana tunadhani na pointi 48 au 45 kama sikosei. Lakini leo hii tuna mechi 21 na zaidi ya pointi 58 kama sikosei. Unaona ambapo ubora wa msimu ambao ulivyo, umeleta wachezaji wapya karibu wachezaji 10, lakini kikosi kimekaa sawa na tunaweza kuwa kwenye mapambano. Nadhani mechi zinaonekana. Wao wanajisifu kusema wanafunga mtu 5, wanafunga mtu 4, lakini umemfunga nani? Wanafunga GSM Family wanajisifu. Leo hii kwa Mkapa goli moja kwa ajili ya kwenda klabu bingwa wamefeli. Ni vitu ambavyo viko wazi. Raizi tunalazimisha tu onekane wako bora. Yanga ile ilikuwa ile kipindi kile wanapambana na Mamelodi, wanataka goli moja kwa Mkapa, sidhani kama wameshindwa. Lakini ukweli uko wazi. Waweke sheria 17 tukacheze mpira, matokeo yataonekana. Sina wasiwasi na dabi, wajiandae tu kwa maumivu.
Lao ikitokea umefungwa na Young Africans na wewe mmoja wapo wa GSM.
Matokeo yanaonyesha, lakini huwezi kuwa mechi za GSM zinaonekana, wanakutana marafiki, mtu anapumzisha wachezaji. Unakutana baba ambaye mwanao anaenda kupambana leo hii, unaambie mwanangu mimi anapanda ulingoni, alafu niseme eti mimi kama baba ninampenda yule ambaye unapambana naye mwanangu, mtoto wangu anajisikiaje? Ina maana kesho akikaza akimpiga yule, naweza nikamnyima ugali nyumbani. Mkuu wa mkoa wa Mwanza unaona kitu ambacho amefanya, kitu cha kitoto ambacho hakina maana. Kwa hiyo mimi nikifungwa ni matokeo ya mpira, lakini kuna mechi zingine zinaashiria ufamilia, ni vitu ambavyo viko wazi. Mtu wa mpira ukiangalia, sababu mkuu wa mkoa ndio mtu ambaye anahamasisha timu, ndio mtu ambaye anawalea Pamba, ndio mtu ambaye yuko nao siku zote. Anapojitanabaisha kwamba mimi ni shabiki wa Yanga, mimi ni mwanachama wa Yanga, nakaa pembeni, wewe utamuuzi bosi wako? Yaani wakae waifunge Yanga Pamba ili maisha yao yawe magumu. Wale wanamtegemea mkuu wa mkoa, ndo anawatafutia wadau, ndo nani pesa nyingi za bonus na nini. Leo hii hawezi kumuuzi bosi wao. Kwa hiyo ni mechi ambayo imekabwa, haina matokeo. Nikifungwa ni mechi, ndio maana nasema waweke sheria 17. Kama Simba anafunga, anafungwa, ashinde aliyekuwa bora, wasizikabe sheria 17. FIFA wameweka sheria 17 ili zisimamie mpira, lakini wasitoke watu na mawazo yao wakawakamata waamuzi waende kufanya vitu vya ovyo ambavyo vina maana. Hii dabi ina taswira ya nchi. Dabi inaonekana inaipromote, lakini unapromote dabi unaenda mechi inakuwa sio nzuri, sio jambo zuri. Maana nasema tuweke sheria 17 tuzisimamie, itakuwa bora sana.
Lau kila mwamuzi mna mkataa. Dabi iliyopita amechezesha Arajiga kuelekea kwenye dabi hii msimu huu mzunguko wa pili. Unadhani nani unamtaka dabi achezeshe ashike kibendera?
Yaani shida ni kwamba inasikitisha kwa sababu niseme ukweli, ajira ya uamuzi imekuwa ni sehemu ambayo muda mwingine anakimbilia baada ya mtu kukosa opportunity ya kazi, anaendaje? Kama inaonekana sehemu ya watu ambao kidogo maisha yako chini. Kwa muda mwingi kushawishiwa amekuwa rahisi sana. Labda mwingine watu waambie kwamba hata utendaji au uongozaji wa waamuzi huenda malipo yao sio mazuri. Sasa vitu viko wazi, mtu unamkataa kwa sababu hakuna haki ambayo inatendeka. Unaona mechi ya Azam, mechi tafu, japo mwamuzi alikuwa amenyoka, alikuwa na mapungufu madogo, lakini mechi haikuwa na manunguniko mengi. Unaona mechi ya Simba na Azam, mechi ambayo imenyoka kabisa, ameonyesha ubora wake Arajiga. Ndio tunataka mechi kama ile, hata kama inakuwa na mapungufu, sio ya kivile. Hawezi kuwa mara tatu mtu anakata kwenye boksi una meza, mara tatu mtu anakata, hamna mpira wa namna hiyo. Kama penalty zinatokea weka, kama inatokea kadi nyekundu fanya, lakini hawezi kufanya favor mechi kama ile ambayo watu wanaiangalia. Zaili shaili mtu kapiga buti, unamaanisha mechi ya aina gani? Mtu anahitaji umeme, anahitaji utenge penalty, unapeta. Unajishushia hadhi na unaona kabisa namna uamuzi wako umepata katika mazingira gani. Labda wameshikwa mkono ndio maana wako pale. Kwa mwisho wa siku aliyekushika mkono hutakiwi kumuuzi, anatakiwa kupe maelekezo. Ndio maana nikasema wanatakiwa wapambanie ajira yao. Sisi wenyewe tunataka kuwaona AFCON wanachezesha mechi za mataifa makubwa huku, wanasonga mbele, sio kila siku hapa hapa. Tunasikitika kwa sababu hawapandi. Unaona ikitoka orodha ya waamuzi wa kafu unakuta sisi hatumo kwenye AFCON, na timu yetu inaenda kule. Unapeleka timu zeni waamuzi huendi. Kuna shida ambayo iko na tuko wazi, ndio maana tunapowalalamikia tunaongea kwa ajili ya faida ya mpira, kwa sababu mpira wenyewe wameshawateka watu wote. Anayeongea ni Simba peke yake. Lazima niutetee mpira kwa sababu mimi ndio role model wa mpira wa nchi hii. Lazima niutetee na pambana. Kwa mwisho ninapoongea lazima niongee kwa maslahi mapana ya nchi, maana wengi wamezibwa mdomo, kwa sababu leo hata ukipiga kula unakuta ya watu wawili haiwezi kudumu, lakini unakuta mara nyingine ina maslahi. Unaona leo mapato ya nyumbani Simba na Yanga walifeli kwa sababu wana kula mbili. Kula 14 ni za timu ndogo ambazo ziliamua bana mapato ya nyumbani tupige kula. Wa nyumbani achukue mapato yake. Yanga na Simba wana kula mbili wakashindwa. Kwa hiyo mtu mwingine hata kama niko peke yangu mimi kama Simba lazima niuongelee mpira kwa sababu kwa maslahi mapana ya nchi. Unaona mpaka leo tunajisifu na ligi nzuri, unasikia tuko nafasi ya 6. Kwa nini tumeenda nafasi ya 6? Kuna vitu ambavyo tumevifanya ambavyo viendani kwenye mpira. Kwa hiyo mwisho wa siku unaona kama tunafanya vitu ambavyo havina maana kwenye soka.
Mnaamini ya kwamba Simba ni bora msimu huu kuliko Young Africans?
Ni ukweli ambao haupingiki. Kama leo umeshafagia makocha wawili, ulio naye kocha watatu, kwa Kwa nini mimi nisiwe bora? Mimi niko na kocha ambaye nilikuwa naye pre-season mpaka leo niko naye. Ni kweli Simba ni bora. Kwa ukweli na kitakwimu vitu ambavyo viko wazi, havitumii hata akili kubwa. Kwa nini amefukuza makocha wawili? Amefukuza makocha wawili kwa sababu hayuko kwenye ubora. Kama angekuwa bora asingefukuza kocha. Gamondi alimaliza naye msimu kwa sababu alikuwa bora, ndio maana alikuwa naye. Kama mimi niko naye katika timu za ligi kuu tumebaki watu wawili tu, wawili si watatu, kati ya Dodoma Jiji na Simba nadhani. Watu wengi wameshafukuza makocha. Ukiona unafukuza makocha hauko bora, unamfukuza kocha wakati uko bora. Ni kitu ambacho kiko wazi. Yaani hutaki kutumia nguvu kwa sababu vitu viko vinajieleza wenyewe.
Kwa hiyo kwa kufukuza kocha hao, mnaamini ya kwamba ndani ya tarehe 8 siku ya Jumamosi mnakwenda kumkamua vikali Young Africans?
Ndio maana nikasema ili tupate matokeo na sheria 17 zisimamiwe. Niliongea juzi nikasema akae engineer katikati ya refa, Ally Kamwe Lanzimeni, Privadinho Lanzimeni. Ikiwezekana japo namkosea nimuombe msamaha, GSM awe kamisa pale. Waweke sheria 17 wafuatilie. Yanga atoke, hana timu sasa hivi. Ni ukweli ambao uko wazi. Yanga hana timu, wamechoka.
Kushoto
Wanalazimisha kwa sababu ushindi wa goli 5-6 ni GSM family. Nimekwambia goli moja kwa Mkapa wameshindwa. Ni ukweli uko wazi. Wanafukuza makocha kwa sababu timu zimechoka, muda mwingine wanawaonea makocha. Timu imechoka, ni ukweli uko wazi. Mimi napiga nyingi kama watasimamia sheria 17. Wasimamie sheria 17, waweke mpira kwenye pitch. Hawatoki tarehe 8.
Sawa, lau kuna swali samani. Umezungumzia kwamba Simba Sports ni bora na kuweka mfano kwamba Young Africans wamefukuza makocha katika kipindi kilichopita, makocha takriban wawili kama sikosei, na huyo wa sasa hivi ni watatu. Pengine ubora wa Simba uko wapi, kwa maana kipindi kigumu ambacho Young Africans amekipitia, still sasa hivi wanaongoza ligi na wewe uko nyuma yake na umedondosha baadhi ya alama. Ubora wa Simba uko kwenye maeneo gani, ili mtu anayetizama video hii aweze kuelewa ubora wa Simba uko wapi, ili hali kama Young Africans apitia wakati mgumu, wewe ukuteka advantage na ukawa pale juu ambapo yupo ambaye sio bora.
Yani ubora mimi nazungumzia kwa sababu kwanza ukiangalia njia ambayo mpaka dakika hii japo mimi niko nafasi ya pili na njia ambayo amepita Yanga. Unaona njia aliyopita, anakutana na Mashujaa wana boost kifuani, unakutana na Black Star ndio familia kama wachezaji sita anapumzishwa, unaona anaenda na Pamba Jiji ndio familia ile ile. Amekutana na Coastal Union ndio wale wale nao wana maandishi matatu kifuani. Unaona njia ya Simba anakutana na Tabora, anakutana na Mashujaa, anapita njia ngumu ambazo anakutana na Namungo naye na GSM kifuani, unakutana na dabi ya Mzizima, unakutana na Azamu, tumeweza kutoka sare. Kwa hiyo ukiangalia njia ambazo mimi nimepita na yeye alizopita, unaona yeye amepita kwenye mteremko, lakini bado kuna ugumu ambao anakutana nao. Baada hajakutana na watu ambao hawana maandishi matatu kifuani. Hajakutana na Tabora, hajakutana na Azamu. Ni mechi ambazo kwake ziko hiyo. Kwa hiyo kwa advantage ndogo isitoshe mimi usisahau bado nina kipolo cha Dodoma Jiji ambao walipata ajali. Kwa hata kwa kuongoza kwake ni advantage ambayo labda nimekosea mechi na Azam, kwa sababu kama ningeshinda mechi na Azam asingekuwa pale. Kwa hiyo ubora anaozungumza haimaanishi kwamba kushika nafasi ya pili nisiwe bora, ni kwa sababu njia alizopita ni za GSM family, ndio maana unamuona yuko pale. Kwa hiyo ubora hauwezi kuupinga ndugu mwandishi.
Lau kuna kasumba ambayo tunakutana nao waandishi wa habari, pengine ni maswali magumu ambayo tunayo. Acha leo nikuulize. Simba Sports anapopata matokeo huwa mnasema ni ubaya ubwela, hata kama matokeo hayakuwa sahihi kwa upande wenu, lakini Young Africans anapopata huwa mna declare kwamba wamepata matokeo kwa sababu ya ni GSM family. Pengine hiki ambacho kinazungumzwa ambacho mnakitoa nyie, mnafikiri kina afya ya 100% kwenye mpira wa miguu wa Tanzania? Tunazungumza kwa maslahi mapana mpira wa Tanzania.
Wewe mwandishi unaniuliza maswali haya, lakini moyoni mwako ukweli huo unaujua. Ni kwa sababu wewe una chombo cha habari, sio rahisi ulizungumzie hilo. Sisi tuna nafasi hiyo ya kulizungumzia kwa sababu tayari mimi sitengamani na upande wote. Wewe kwa sababu ni mdau wa habari, kwa hiyo mwisho wa siku kulizungumzia itakuwa shida. Tunachokiongea ni kitu ambacho kipo. Yaani hakuna mtu ambaye unaweza kumuuliza akakataa hili jambo kwamba la GSM family linaharibu mpira. Kwa sababu nikuulize, Prison alikuwa bonge la timu moja moja ambayo ilikuwa inaleta challenge katika timu hizi mbili, Simba na Yanga. Ukweli ambao uko wazi, mtu yote wa mpira wa miguu anajua hilo. Lakini leo unakuta wakishapata mambo ya GSM tayari unaona timu inakuwa zofu. Ukiangalia Singida Black Star ni timu ambayo wakati inafanya usajili hata wachezaji wake alionao wa asilimia kubwa ukiingiza kwenye kikosi cha Simba na Yanga wanaanza sawa. Ni wachezaji ambao wako vizuri, wanalipwa mishahara mizuri, wachezaji wenye viwango wamewatoa mbali. Lakini unakuta mechi ya Simba ya Yanga na Singida Black Star haiko kwenye ubora huo. Lakini akikutana na Simba ni mechi tafu ambayo unavutiwa kuiangalia kwa sababu kwanza haina matokeo ya kusema nani anashinda baada ya pale. Unakuja kuona matokeo mtu ameshinda baada ya dakika 90 zimesemwa. Tumetangaza ubaya ubwela, ni mojawapo ya maneno haya tujaribu kuwaambia wasimamizi wa mpira. Japo wao wanaziba pamba, lakini tunaweza kulipigia kelele kutumia vyombo vyenu vya habari kwa sababu lazima tuseme hivi, nani mwingine wa kusema? Ndio maana nikasema kete ni moja, lakini kete hiyo hiyo inaweza kaja kushinda kwa sababu ni mbegu iliyokuwa bora ndani ya magugu. Kwa hiyo mbegu hii moja ikitunzwa inaweza ikaleta chanya. Japo watu wameziba masikio hataki kusikia kutokana na maslahi yao na mgani, kwa sababu tunachoongea ni kwa afya ya mpira wa Tanzania. Mimi ndio role model wa mpira. Unaona nimeenda na watu wanne michuano ya kimataifa, leo hii wote wametoka.
Bendera ya Tanzania inapepea kwa sababu ya mnyama. Kwa nini mimi nikae kimya mpira wa Tanzania kama unafinyangwa? Ndio maana nasema kuna timu zingine acha zishuke ili zipande, lakini wanachokifanya hakina afya ya mpira. Tunataka maendeleo, mtu adhamini, lakini anapodhaminiwa kwa nini alikuwa dhaifu baada ya kuwa imara? Wakati hajadhaminiwa alikuwa bora, akishapata udhamini anakuwa dhaifu. Tunaelewaje hapo? Lazima ushangae. Tunaona Ihefu alikuwa analeta challenge. Unaona Simba anaweza kupata matokeo lakini sio yale unayoona yako wazi. Wameweza kumnunua Ihefu, ameleta kwa Black Star, amekuwa dhaifu. Wao wenyewe Black Star wanalalamika kwamba pale Singida hawapo, wanakosa mashabiki. Nani yuko tayari kupoteza hela yake ambayo mechi wewe umeshatarajia kufanya unachokifanya? Hakuna mtoto. Kuna muda mtu anaamua kunyamaza kwa sababu anaona akiongea itamletea athari. Wapo watu ndani ya Yanga wenyewe wanaona haya sio mazuri, kwamba anachokifanya engineer nikijaribu kupromo kuwaziba watu midomo anaonekana anafanya vizuri. Mechi imeendelea KMC hapo, unaona si kwa Yanga na nani mechi iliyopita. Watu hawakujaa. Nakazani Singida Black Star si ni nani? Watu hawakwenda. Kwa nini watu hawaendi? Wanaenda wale ambao watu wanashikwa mkono labda kwa sababu wanaona wananufaika, na ndio ukiwapa maiki wanaona kwamba ukiongea hivi CGSM mnaongea mmeshindwa. Ni ukweli ambao uko ni direct. Nani ambaye hajui Kayoko mechi ya dabi kaiharibu? Lakini watu hawataki kuongea ukweli. Tusipoongea ukweli hatutausaidia mpira. Ndio wanasema kete ni moja ya Simba. Sisi tunaoongea tunaongea kwa ajili ya manufaa ya mpira wa Tanzania. Yes.
Pengine mimi binafsi nimekuelewa, ni mtu mjinga pekee ndo ambaye hawezi kukuelewa. Kwa hicho ambacho umekizungumza, tukizungumzia kuhusiana na matokeo, kama matokeo ni kigezo pekee ambacho kinamhalalisha GSM kudhamini hivyo vilabu kwamba ananunua, je, na nyie pia ni tawi? Tumalize na hiyo.
Haujamaliza, unamalizaje?
Yaani na nyie pia kama kigezo ni matokeo GSM kwamba ananunua mechi, je, na nyie pia mnafanya biashara kwa maana amewatwanga mara nne mfululizo?
Sisi kutufunga tulikubali kwamba msimu ile mingine timu haikuachana mkataba. Fountain Gate mechi ya mwisho anatakiwa Yanga wamtangaze goli la Mzize ile anatakiwa akapige ule mpira autoe, anausindikiza baa kwenye nyavu. Na anakutaka mchezaji kama huyo. Wamechana mkataba Yanga wana namna naye. Kwa hiyo kwa namna ilivyo kwa miaka hii mitatu ni kweli tuenda tulikuwa tawi kwa sababu kuna watu ndani ya timu walikuwa wanatumika, na ndio maana umeona tumepuluni zaidi ya wachezaji 8 wa kikosi cha kwanza. Kwa hiyo mambo yalikuwa hivyo, ndio maana tumekataa. Yeah.
Ikitokea mkapoteza tarehe 8 napo pengine mtakubali kwamba sasa Young Africans ni bora na nyie mmekuwa wateja wake.
Hizi ni kumbukumbu ambazo zinaingia kwenye vitabu, lakini hii mechi inakuja kama mechi ambayo inajitegemea. Mechi hazifanani. Ikitokea nimefungwa mara ya tano, ni game ambazo hata mimi huko nyuma nishamfunga mfululizo mara hivyo. Sasa itokea kombe la mtani jembe mpaka waliliondoa kwa sababu kila wakiliweka Yanga anawekwa anachukua mimi. Mwisho wakasema haina maana, wakaliondoa. Kwa hiyo ikitokea ni historia na kumbukumbu zitawekwa, lakini mimi nasema ni mechi inakuja kama mechi zingine. Kwa hiyo swala la kuweka kumbukumbu kwa sababu ni mara nne na nini ni sawa, unamfunga mtu mara nne leo hii mwenzio yuko robo finali, wewe unachemsha mchicha nyumbani. Kwa hiyo tunatofautiana malengo, na maana wao wanawekeza kusema nikamfunge tarehe 8, sisi tunawekeza malengo kwenda kuitafuta nusu finali ya shirikisho. Kwa hiyo tunatofautiana malengo. Malengo yao ni kumfunga Simba, ndio maana wanatumia nguvu kubwa, kwa sababu leo hii unatumia nguvu kubwa kutawanya hela, unagombea si milioni 800, unaiacha bilioni 2 na pointi, goli moja tu ili upate bilioni 2 na pointi, lakini unataka kupata milioni 800 uko tayari kutapanya hela. Ni shida ambayo iliyopo. Kwa hiyo kila mtu na malengo yake, lakini funga tarehe 5, tarehe 8 ni matokeo. Itaingia kwenye historia, lakini mimi mwenyewe nishafanya hivyo huko nyuma. Lakini wairuhusu mechi ichezwe, waruhusu mpira uchezwe, kwa sababu hii ni burudani ya watu.
Shukrani sana, Mungu akubariki.
Asante sana.